Una thamani kubwa sana, na ndio maana kila mmoja katika dunia anapigania maisha yake. Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu tumeamka salama na tunaendelea kuungana na Dr. John Pombe Magufuli katika siku ya pili ya kuendeleza maombi katika siku tatu alizotangaza. Niendelee kuwashukuru sana viongozi wa dini, waumini wa madhehebu yote na Watanzania kwa ujumla kwa kuitikia wito wa kuliombea taifa. Ni nadra kuona mfalme anatambua nafasi ya Mungu, na ndio maana maandiko yanampa nafasi na Mungu kuponya nchi husika. Kwa hiyo tuendelee katika maombi, tuendelee katika dua, tuunganishe umoja wetu kwa Mola wetu pamoja na jitihada zote, ili mkono wa Mungu utuepushe si tu katika nchi yetu ya Tanzania bali katika dunia kwa ujumla. Kwa naomba maombi haya yawe ya uendelevu, na kwenu wenye vyombo vya habari ni vyema kukawa na dua kila inapoitwa asubuhi ya kufungua kipindi. Hata kama mwezi kuwa na dua za viongozi wa dini, basi zifanyike dua na sala za wanaoendesha kipindi husika. Kabla hujaanza kipindi chako, hebu mtangulize Mungu. Kama mfalme ameona Mungu anahitajika, mfalme mwenye vyombo vyote vya ulinzi na usalama katambua na kupiga magoti kwa Mungu, ni wakati wetu wanahabari kubeba ajenda hii na kuhakikisha kwamba inakuwa utamaduni wetu. Taifa bila Mungu haliwezi kwenda. Jambo la pili, naomba kutumia fursa hii kuwashukuru sana Mamlaka ya Udhibiti wa Madawa ya Kulevya chini ya kaimu kamishina kakaangu Kaji kwa kazi kubwa wanayoifanya ya kupambana na madawa. Nyinyi wote mnafahamu nilijaribu na nikafanya kwa nafasi yangu, mtiti wake mliusikia. Mimi sijawahi kupata tabu, lakini nyinyi wenyewe mliona. Kwa kazi ya kupambana na madawa sio kazi rahisi, ina kila aina ya vita, lakini kwa kazi wanaendelea kuifanya, na juzi wamekamata tena madawa na hali ya mtaani inaendelea kuwa nzuri. Maana yake sisi kama viongozi wa mkoa huu tuna kila sababu ya kuendelea kuwapongeza na kuwatia moyo ya kwamba waendelee kuifanya hii kazi katika mazingira yoyote yale, lakini sababu yake iko kwa Mungu. Sasa unaweza kuwa unampigania mtu ili uokoe hata mtoto wake, lakini asisamini akakuona wewe mbaya. Sambamba na hilo, naomba niunganishe kuwashukuru sana ofisi inayohusika na usimamizi wote, kuanzia kwa ndugu zetu wa madawa, kuja kwa mkurugenzi aliyeweza kuyatunza kwa kipindi chote hicho, kuja kwa mkemia wetu mkuu, na mwisho kwa rais wetu aliyeridhia madawa haya au kemiko hii itoke ikawasaidie wananchi wanyonge wasiokuwa na uwezo wa kununua sanitizer kwa bei ya juu na iliyokuwa imeanza kupanda kwa kasi kutokana na uhaba wa malighafi, sasa wakaipate kwa bei ya chini ambayo hata machinga, mama ntilie, mwendesha bodaboda, mvuvi na mpika vitumbua atakuwa na uwezo wa kununua sanitizer. Kwa lugha nyepesi ni kwamba mkoa wa Dar es Salaam tunaenda kutoka kuwa sanitizer ni ya matumizi ya watu matajiri, inakwenda kuwa ni sanitizer ya matumizi ya kila mwananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Tumepewa tani au lita 170,000. Ni nyingi sana, na mkemia amesema hapa ya kwamba inakwenda kupunguza zaidi ya 40%. 40% hiyo kama ilikuwa inauzwa shilingi 2000 au shilingi 1000, basi una uhakika wa kupata kwa shilingi 600. Ninaamini itakuwa na mchango mkubwa na kupunguza adha dhidi ya mapambano ya corona. Kwa hiyo namshukuru sana Mkemia, nashukuru sana ofisi zote za serikali zilizohusika katika jambo hili, akiwemo na Waziri Jenista, sababu ilikuwa ni mawasiliano, Waziri Mkuu, Waziri Jenista, kila mmoja tumemtafuta, kaimu kamishna wa madawa. Mimi kazi yangu ni kuhangaika tu kutafuta kila fursa ili iweze kuwasaidia wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Na nashukuru sana serikali yetu kwa kuwa timu moja katika mapambano haya dhidi ya corona. Jambo la nne ambalo ni muhimu nimeona niliseme, viwanda vitakavyopewa kemiko hii ni vile ambavyo vimesajiliwa na serikali na ambavyo kwa kiwango kikubwa vinauza bidhaa yake kwa mamlaka wanaosimamia madawa nchini Tanzania. Kwa kama ni MSD ndio mnakuja kuwauzia, manake nyinyi tutawapa kipaumbele. Lakini pia tutakuwa na timu ya vyombo ya kufuatilia. Hatutaki sanitizer itengenezwe alafu bei ibaki kuwa juu. Maana yake tunapiga mahesabu lita 170,000 itatengeneza lita ngapi za sanitizer, na tutakata 40% na mwisho tutasimamia kuhakikisha mzigo huo unauzwa kwa bei husika kwa wananchi bila kupandishwa bei na wala dawa nyingine au kemiko nyingine kwenda kutumika pahala pengine. Kwa hiyo makampuni au viwanda vinavyotengeneza uzuri vinafahamika na vyombo vitafuatilia kuhakikisha kwamba tunapata sanitizer kwa bei inayotakiwa. Jambo la tano ambalo ni muhimu sana, sasa hivi wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam hali yetu sio nzuri. Tuko kwenye maambukizi yanayohusu jamii inayotuzunguka na tunapigana na virus corona asiyeonekana. Corona ingekuwa inaonekana tungebadilisha hata njia, tungebadilisha hata baa, tungebadilisha hata soko, lakini tunapigana na mdudu asiyeonekana. Tafasiri yake ni nini? Inahitaji kufanya maamuzi makini katika kila hatua unayotaka kuchukua. Idadi ya jana kila mmoja amesikia, sio takwimu nzuri. Tukicheza tutaenda pabaya. Na mimi kuna wakati nafikiria nashindwa kuelewa, mnataka serikali ifanye nini? Wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, mnataka serikali ifanye nini? Serikali imechukua kila aina ya jitihada, inatoa elimu, kila aina ya elimu, inazuia kila aina ya misongamano, inazuia wazurulaji, lakini bado watu wanafanya kama vile hakuna kitu kinachotokea. Sasa leo naomba kila familia kwenye mkoa wa Dar es Salaam ifanye kikao. Kaa kwenye familia, mfanye kikao kwenye nyumba, mjadiliane kwenye familia, katika ngazi ya familia, mkubaliane, mmeamua kufa na corona au mnataka msife na corona. And this is very serious. Mkae katika kila familia, mkubaliane, we baba, we mama, watoto, wafanyakazi, mkae kikao kwenye familia, mjadiliane, mmekubali mfe na corona au hamtaki kufa na corona? Na kama hamtaki kufa na corona, mnachukua hatua gani ya kujilinda na ugonjwa huu? Haiwezekani watu wazima, shule zimefungwa, watoto wako nyumbani, wewe unaenda usiku unakesha klabu, alafu unarudi unachekelea kwamba sasa hivi hakuna kazi lakini nakula bata. Unahatarisha maisha ya watoto wako. Unataka tuchukue bakola ndio tukuchape? Yaani kweli imefikia hatua huna uwezo wa kujua jambo hatari ni lipi. Virus hawa ni rahisi sana kuwadhibiti, tena kwa gharama ndogo sana, nayo ni tabia yako. Hasa mnahatarisha hata maisha yetu, kwa sababu kila kunapokucha lazima tuhangaike kusema, kuwatafuta, kutafuta vifaa, tunazunguka usiku na mchana. Mimi ningetamani niendelee kuwa na familia yangu kipindi hiki, ningetamani mtoto wangu nimlee akue, lakini na riski maisha yangu, na riski maisha ya familia yangu kwa sababu ya kwako ambaye hutaki kusikia. Ni jambo la ajabu sana. Yaani mpaka upigwe ukae ndani ujue corona inaua. Mambo matatu yafuatayo. Moja, kuanzia Jumatatu Kila anayepanda daladala na anayekwenda kwenye eneo la manunuzi yoyote yale lazima awe amevaa barakoa. Ununue, ukate leso, ukate kanga, utafute rubber band, lazima uwe umevaa. La pili, kuanzia Jumatatu biashara zote zifanyike katika mfumo wa takeaway. Ukienda sehemu kanunue, ondoka. La tatu, lazima kuwe na hatua au mita 2 katika kila pahala unapokwenda kwenye msongamano wa watu. Jambo la nne, wenye masoko wote tafuteni mfumo mbadala mzuri wa kusimamia masoko yenu. Haiwezekani soko lina uongozi linasubiri tena mpaka mkuu wa mkoa atoe kauli namna gani ya kufanya biashara kwenye soko. Ugonjwa huu hauna dini, hauna chama, hauna kabila, hauna kipato, hauna elimu. Kila mmoja lazima aingie vitani. La mwisho, una kila sababu ya kuhakikisha unapoishi ukiona jambo ambalo linahatarisha na ni chanzo cha usambazaji wa ugonjwa, taarifu mamlaka zilizoko katika ngazi husika, wakiwepo na wakuu wa wilaya. Kwa nimesema haya mambo si kwa maana ya mzaha, kwa sababu kila tunapotoa fursa na kusema watu wafanye kazi, wazururaji hawataki kuacha. Tunapotoa fursa ya kwamba watu wajilinde, watu hawataki kuwa serious. Sasa nafikiri tuweke utaratibu wa kusimamiana. Na mimi nisingependa sana ifike hatua eti nisikie mtu anapigwa fimbo kwa sababu amekataa kutii masharti yanayomsaidia yeye mwenyewe kuwa salama. Naomba kurudia tena, hakuna sababu yoyote ya kutumia nguvu, kwa sababu mauti haichagui kabila, dini, kipato wala chama cha mtu. Kwa kila mmoja kwenye mkoa wetu aamue kuwa askari wa kupambana na huyu mdudu, hii virus corona. Naendelea kuwashukuru sana mamlaka ya udhibiti wa madawa ya kulevya, mkurugenzi wetu aliyetunza mzigo huu kwa uaminifu mkubwa, mkemia wetu na timu yetu itakuwa chini ya ofisi ya mkemia kwenye idara inayohusika na utengenezaji wa kemiko hizi, ili kuhakikisha kwamba hakuna ujanja ujanja unaopita, na yule mwenye kiwanda akipewa alafu akaenda kuchakachua, maana yake huyo tunamfutia leseni yake mara moja. Hatuwezi kuwa kwenye vita na wengine wanatengeneza biashara. Kwa hiyo na ule mpango wa kupandisha sanitizer, kwa sababu malighafi ni adimu, mwisho wake umefika. Lita 170,000 ni nyingi sana na zina uwezo wa kutuvusha katika mapambano haya dhidi ya virus corona. Nawashukuru sana waandishi wa habari, na niwaombe kweli kipindi hiki hasa kwenye redio na TV, hebu kabla hatujaanza kipindi, sala na dua zituongoze ili kila mmoja aanze kuingiza ufahamu huo ndani ya fikra zake. Na nimalizie kwa kuwaomba wenye makampuni yote ya simu, makampuni yote ya simu, ringtone zenu zinapiga nyimbo. Ni wakati sasa wa kubadilisha ringtone zitumike kutoa elimu dhidi ya mapambano ya corona, ili kila mwananchi ana simu, anapompigia mtu apate elimu dhidi ya corona. Naomba kurudia tena, makampuni yote ya simu ikiwemo na kampuni letu la TTCL, ninawaombeni mfanye mchakato wa kubadilisha ringtone zenu zote ziwe zinatoa elimu dhidi ya corona, maana watu wote sasa hivi wanatumia simu, na katika matumizi hayo ya simu wapate elimu dhidi ya kujilinda na virus corona. Kwa nini kwenye simu? Kwenye simu ni nafuu zaidi, lakini pia inazuia mikusanyiko. Badala ya watu kuzunguka kwenda kutoa elimu, simu ina uwezo wa kumpatia mtu elimu kwa njia ya kupiga tu. Na watu wote kwa kipindi hiki tukubali kutumia ringtone kama sehemu ya kutupatia elimu dhidi ya mapambano ya corona.
Naamini kama kila mmoja akichukua hatua na jitihada kama ambavyo mamlaka ya madawa imefanya, imetimiza wajibu wake wa kutoa chemicals hizi kusaidia kupunguza gharama. Mkemia hapa anatumia utaalamu wake kusaidia ndugu zetu hapa, mkurugenzi anatumia uelewa wake na resources alizonazo kupambana. Kwa kila mmoja kwenye mkoa wetu atumie nafasi yake kuwa sehemu ya mapambano haya dhidi ya corona. Kwa hata kama wewe una baa, tumia akili yako kwenye baa yako, namna gani unashiriki katika haya mapambano ya corona. Masoko, nimewaza leo asubuhi ya kwamba labda tubadilishe maeneo yale ya wazi, tuyachukue tuwape watu wa masoko ili wajipange kwa mita mbili mbili. Nikagundua hata ukifanya hivyo watakuja wafanyabiashara wapya na penyewe patajaa. Kwa hata mapambano ya mita mbili mbili ukifanya kwa mfumo huo utakwama, utajikuta kila pahala watu wamejaa. Wengine watakwambia huko hatuendi kwa sababu hakuna biashara. Na imani tukiwapa nafasi ya nyinyi kutumia uelewa wenu, tuna uwezo wa kushinda hii vita. Takwimu sio nzuri, na mtuhurumie na sisi ambao tunahangaika usiku na mchana kwa maisha yenu. Mna uwezo wa kutupumzisha, mna uwezo wa kumfanya rais akawaza maendeleo, mna uwezo wa kumfanya waziri mkuu akalala, waziri wetu wa afya akafanya kazi zingine za kutibu magonjwa mengine. Lakini uwezo huo uko kwenye tabia. Na ndio maana juzi tumekaa kikao mimi na timu yangu, tumeamua kuunda kamati ya watu watano waangalie chanzo kipi kinachopelekea idadi ya watu kuongezeka kuambukizwa virus wa corona. Tumeunda hiyo timu ya wataalamu wa milipuko ya wagonjwa chini ya RMO, wafanye utafiti, nini tatizo? Ni tabia yetu ya kutokusikia? Ni ujuaji tuliokuwa nao? Ni kiburi tu? Ni nini? Kama kujikinga. Bado kuna nchi zingine Afrika ziambukizwa, na bado nchi zingine zimepambana, zimefanikiwa. Angalia nidhamu ya ndugu zetu China, wametamka neno moja limekuwa, na sasa wameondokana, hawana hii kesi mpya zinazoongezeka. Sisi ni kitu gani kinapelekea corona kuendelea kulitesa jiji letu la Dar es Salaam? Kwa timu yetu tunaamini mpaka Jumatatu kama tumepata ripoti ili tusome tabia zipi ambazo zinaendeleza kuongeza tatizo la ugonjwa wa corona. Jamani, nimeongea kwa kirefu, lakini lengo langu ni moja tu. Jambo hili linahitaji kila mmoja kuingia vitani. Na mnapokuwa kwenye vita hakuna ujuaji, mnasikiliza amri moja, na amri imeshatoka ya kwamba kila mmoja achukue tahadhari ya kujilinda. Sasa tukifanya hivyo, na uhakika tutashinda hii vita, sio muda mrefu. Na ningetamani zaidi wiki mbili zijazo angalau idadi ianze kushuka, sio ipande. Ishuka kwa sababu gani? Kwa sababu wewe na mimi toka tumechukua hatua ya kujilinda. Nawashukuruni sana, nikushukuru tena mkurugenzi kwa kutunza, endelea kutuhifadhia kwa muda, lakini na mamlaka kwa kusaidia na namna ambavyo mmefanya jitihada. Mkemia, bado tuko na wewe kuhakikisha kwamba kazi imekamilika. Zaidi nawatakia kila la heri waandishi wa habari, na nyinyi muendelee kujilinda, na kuanzia Jumatatu kila mtu amevaa nini?